Sasa hili ambalo limeleta changamoto kidogo ama limeleta mjadala mkubwa, pengine si changamoto, ukurasa wa 37 mpaka ukurasa wa 38 ndio utakaoeleza sasa kwamba bunge limeamua nini kuhusu jambo hili. Tuelewane vizuri waheshimiwa wabunge, kwa sababu tumeshahojiana kuhusu maoni haya na mapendekezo haya. Kuhusu hili la Ngorongoro, na watu wasije wakaleta upotoshaji wakaanza kutoa maneno hivi ambayo hayamo kwenye yale ambayo bunge limeamua. Sasa hayo nalazimika kidogo kutoa huo mwongozo kwa sababu tumeshapata changamoto hapa karibuni. Ukurasa wa 37, na nitaenda moja kwa moja. Kwa hiyo basi, bunge linaishauri serikali kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kuharakisha mchakato wa kufanya tathmini ya kina kuhusu mfumo wa matumizi ya ardhi katika eneo hilo ili kusaidia kufanya marekebisho ya sheria iliyoanzisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ili kuendana na hali halisi iliyopo sasa. Na pili, ukurasa wa 38, serikali itafute namna bora ya kushughulikia changamoto za eneo la hifadhi Ngorongoro juu ya wananchi na mifugo ndani ya eneo hilo. Hayo ndiyo mapendekezo ya bunge hili kwa serikali. Sasa usitokee upotoshaji hapa na pale wa kuonesha kwamba bunge pengine limeamua tofauti na hilo.